Kwa Mji Mkongwe kwa sababu ya jengo lenyewe ukiliona hata unaona ili kwa hivi kwa nje hivi ni jengo kongwe.
Upande huu ndo nitapata video vizuri.
Hayo mambo. Ni babu wewe. Vipi? Safi, vipi hali? Upo karibu wewe.
Amphitheater ist auch in diesem Gebäude gebaut. Theater, das sieht man hier noch, der ist nur nicht mehr so gut, aber
Hili jengo ndo linaitwa Mji Mkongwe.
Okay.
Linaitwa Mji Mkongwe kwa sababu ya appearance yake. Ni jengo la kwanza kujengwa hapa, na hili lilijengwa kwa sababu ya watumwa. Hichi kilikuwa kituo cha watumwa, na hapa ndio watumwa walikuwa wanakaa kwa ajili ya kusubiri safari yao.
Okay.
Lakini wakati wamekaa hapa, kuna michezo ambayo ilikuwa inaendelea kwenye jukwaa lile pale.
Mm.
Lakini sasa hivi hapa eneo hili linafanyika festival ya Afrika. Wasanii wa kizazi kipya Afrika huwa wanakuja hapa kila mwaka mwezi wa 7, wanakuja kwa ajili ya kufanya music hapa Zanzibar. Inafanyika kwenye jengo hili la Mji Mkongwe, wanafanyia hapa,
Huwa wanafanyia hapa? Okay.
yaani ile ndio stage na watu wanakaa hapa kwa ajili ya kuangalia muziki wa kizazi kipya Afrika.
Mm. Waga kuna festival nyingi sana nani. Yeah? Nasema waga Zanzibar kuna festival nyingi sana zinafanyika. Na ile ya nani ile ya
Hivi kuna muziki unaendelea huko Kendwa.
Kendwa niliona ile festival ya Seafood Festival. Okay.
Iko kule inaendelea. Nafikiri imeanza leo, sijui.
Ilianza jana Ijumaa.
Imeanza jana.
Msaidie nipige picha.
Ataacha utoto.
Yaani mnapatana huko. Kumejaa, muziki unaendelea kule pamoja na hapa. Huwa ndio maana mashuka yameandaliwa vizuri na viti vipo, wanafanya muziki hapa.
Okay. Hapa waga na nyola nani?
Na hapa wanafanya muziki, lakini pindi biashara za utumwa zinaendelea, mlinzi alikuwa anakaa kule juu kwa ajili ya kufanya gadi, kutoa taarifa chombo kikifika huko ambacho kimekuja kubeba watumwa, anawasiliana na kiongozi wa huku ili apeleke watumwa au kwa ajili ya kujiandaa kupokea watumwa ambao wanakuja.
Kuangalia nani? Ona.
Vibanda vile walikuwa wanakaa watumwa juu. Huku juu na kule juu.
Kule alikuwa anakaa watumwa kule.
Walikuwa wanakaa walinzi ambao walikuwa wanalinda hapo chini.
Kwa hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kusubiri tu kama
Usafiri, kusubiri usafiri.
Usafiri tu. Ila kule ndo alikuwa wanafikia na okay.
Kule ndo alikuwa Kuna hiki kibanda kimewachwa na biashara zao za kuchorachora.
Msio nipande nani nichukue tu.
Da oben sind große.
Oh, sehr.
Kesho nimeikosa, kesho kutwa nitakosa, lakini kesho kutwa nitapata.
Utapata.
Ah, nikulomwambia vile.
Haya material yaliyotumika kujenga hii.
Ah, okay.
Ndio ni mchanga ambao sasa hivi mchanga huu haupatikani, na mawe ya namna hii pamoja na chokaa.
Mchanga haupatikani. Kwa teknolojia hali ya juu hii. Tayari.
Panaitwa Mji Mkongwe kwa sababu ya jengo lenyewe, ukiliona hata unaona ili kwa hivi kwa nje hivi ni jengo kongwe.
Upande huu ndo nitapata video vizuri.
Eh.
Alo mambo.
Ni babu wewe. Vipi? Safi, vipi hali? Upo karibu wewe.
War auch hier in diesem Gebäude. Echte Amphitheater ist auch in diesem Gebäude gebaut. Theater sieht man hier noch, der ist nur nicht mehr so gut, aber
Hili jengo ndo linaitwa Mji Mkongwe.
Okay.
Linaitwa Mji Mkongwe kwa sababu ya appearance yake. Ni jengo la kwanza kujengwa hapa, na hili lilijengwa kwa sababu ya watumwa. Hichi kilikuwa kituo cha watumwa kukaa hapa. Hapa ndio watumwa walikuwa wanakaa kwa ajili ya kusubiri safari yao, lakini wakati wamekaa hapa kuna michezo ambayo ilikuwa inaendelea kwenye jukwaa lile pale.
Okay.
Lakini sasa hivi hapa eneo hili linafanyika Festival ya Afrika. Wasanii wa kizazi kipya Afrika huwa wanakuja hapa kila mwaka mwezi wa saba, wanakuja kwa ajili ya kufanya music hapa Zanzibar. Inafanyika kwenye jengo hili la Mji Mkongwe, wanafanyia hapa,
Huwa wanafanyia hapa? Okay.
yaani ile ndio stage na watu wanakaa hapa kwa ajili ya kuangalia muziki wa kizazi kipya Afrika.
Waga kuna festival nyingi sana nani. Nasema waga Zanzibar kuna festival nyingi sana zinafanyika. Na ile ya nani ile ya
Hivi kuna muziki unaendelea huko Kendwa.
Kendwa niliona ile festival ya seafood festival.
Festival ya Kendwa.
Okay.
Iko kule inaendelea. Nafikiri imeanza leo, sijui.
Ilianza jana Ijumaa.
Imeanza jana.
Msaidie unipige picha.
I like